Nikukaribishe Love Life Academy. Leo tumepata nguvu ya Mungu itakayotusaidia kutuongoza kwenye mafundisho haya. Na leo tunataka tujifunze kwamba ukiona unafanya haya mambo 10 kwa mtu ambaye hamjaoana, hapo jua unatengeneza mazingira ya kuja kuwa kituko kwa yule mtu na kudhalilika wewe bila kujua. Maisha na safari ya watu wengi wamejikuta wana watu, lakini watu wale hawawathamini tena, wanaona kama vituko. Sasa ili uweze kuwa mtu wa kuvutia na wa thamani, lazima uzingatie haya. Maana maandiko yanasema uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mcha Mungu ndiye atakayeheshimika. Kitu cha kwanza kabisa, unapata asiyemcha Mungu na unashangilia. Yaani nikiwa na maana gani? Ukiona umempata labda mwanaume au mwanamke au mchumba au mpenzi mwanaume mwanamke ambaye hamchi Mungu, ina maana umepata bomu. Maisha na safari ya watu wengi wanaoteseka ni pale waliowapata watu wasiowacha Mungu au wasiomcha Mungu, wakaanza kuchiti, wakaanza kuwasaliti, wakaanza kutokuwa serious wala kutohitaji ndoa. Sasa ukiwa na mtu wa hivyo ambaye hahitaji ndoa na wewe, anahitaji tu tendo la ndoa, au anakupuuza na kukudharau, hana hofu na Mungu, na maana yule utapambana na nguvu nyingi sana kuweza kuwa naye, lakini matokeo yake ni kukuumiza. Cha pili ni tegemezi kwa mchumba. Ukiona umempata mtu ambaye wewe ni tegemezi au yeye ni tegemezi kwako, na maana kuna possibility ya kutokuja kupata matokeo, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote anayehitaji kubeba mizigo. Mwanzo anaweza akutegemeze kwa kukupatia vitu unavyovihitaji, akiwa anahitaji kutembea na wewe au akiwa bado mna mvuto wa mwanzo. Lakini kadri unavyozidi kuwa mzigo kwake, ndivyo anazidi kutengeneza mazingira ya kukuona kitu kisichofaa. Lakini kitu cha tatu, umeweka wazi udhaifu wako kwa kuonesha kwamba wewe umedata na kuchanganyikiwa kwake sana. Kumbuka, unapoweka udhaifu wako nje kwa kuonesha kwamba bila yeye huwezi ukaishi, hiyo ni tiketi ya yeye kuzidi kukuchezea akili. Lakini cha nne, unashangaa haeleweki, yani red flag. Hayuko tayari kwa ajili ya ndoa. Unashangaa utabembeleza sana, utamlazimisha sana, utatumia kila mbinu yoyote ili mradi upate ndoa, lakini matokeo yake ni kilio, maumivu, kukudanganya, kukwambia basi itakuwa hivi hivi, lakini hakuna chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho. Ukiona hivyo, jua upo sehemu ambayo si sahihi. Hata kama unampenda, hata kama unahisi kama ni mtu sahihi kwako, lakini huyo si sahihi kwa sababu hana kile unachohitaji kukipata kwake. Lakini kitu cha tano ni mwepesi wa kupenda ila ni mgumu. Wewe ni mwepesi kupenda ila ni mgumu kuachilia. Nikiwa na maana gani? Umependa mtu ambaye si sahihi, lakini bado unakoma, bado unapambana, bado unajituma, bado unazidi kuwekeza, na umeshagundua kwamba huyu mtu hana muda na mimi, hana muda, hana malengo na mimi. Hayo yote ukiwa unayafanya kwa kulazimisha, na maana matokeo yake itakuja kuwa ni kilio na maumivu. Lakini kitu cha sita, unashangaa unahisi kila aliyekuchumbia au unahisi au unadhani kwamba kila anayekuchumbia ni lazima akuoe. Si kweli dada yangu, si kweli kaka yangu kwamba kila anayekuchumbia au anayekuja anakuambia nakupenda kwamba ni lazima akuoe. Ndio maana lazima uwe makini ni yupi kabla ya kutoa mwili wako uangalie, je, nampa mwili wangu huyu ameshanioa? Au nampa fedha au naanza kumhudumia, je, nina uhakika gani kwamba hatobadilika na atanipenda na tutaishi wote? Hayo ni mambo ambayo lazima uyatafakari, kwa sababu usipoyatafakari baadaye utaanza kunitafuta huku unalia na kutoa machozi ya damu. Lakini kitu cha saba, unamwamini kila anayekwambia anakupenda na unajimimina kwake kama juisi ya embe. Nikiwa na maana gani? Usikimbilie sana kujimimina kwa watu kwa kuwasikiliza mara moja, labda amesema anakupenda, anataka kuoa au anataka olewe kwako. Wewe sasa ukaanza kutoa hata ATM yako, ukaanza kutoa moyo wako kuwa ni uwanja wa mpira. Ndugu, wengi wanalia, wengi wanakunywa sumu, wengi wanajiua.
Usipoweza kutambua hicho, ukawa na moyo wa kiasi na kutokimbizana kimbizana eti kwa sababu ya presha ya ndoa, ina maana utakuja kuumia. Kwa hiyo usiende kwenye ndoa au mahusiano yoyote ya kutaka ndoa kwa presha. Ukienda kwa presha utaumia kwa presha. Ukienda bila presha utapata matokeo. Lakini kitu cha nane, huna misimamo na vipaumbele kwenye maisha yako. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, watu waliofanikiwa sana duniani ni wanaojua wao ni wakina nani na wanataka kufanya nini na kupata nini hapa duniani. Ukiona haujui unachokihitaji, huwezi ukapata unachokihitaji, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote anayetaka kukupa unachokihitaji, bali mwanadamu anataka apate kwako anachokihitaji. Kwa usipotanguliza matarajio yako na mahitaji yako kwenye yale mahusiano ya ndoa, ina maana utajikuta unachezewa na unakuja kutelekezwa. Lakini kitu cha tisa, unahonga, utafikiri wewe ni TRA, World Bank au shirika la fedha duniani. Watu wengi duniani ambao wanateseka ni wale watu ambao wanahonga sana. Unashangaa umempata mwanamke, umeanza kumpa fedha sana kuliko wewe kupata matokeo ya ndoa. Sasa unapomzoeza mchumba kumpa kila anachokihitaji, ina maana unamlemaza na unamfanya kwamba sasa wewe umekuwa ni kitega uchumi tena sio mpenzi. Kwa hiyo ujifunze kulimiti hicho tabia, iache, na kama ni mwanamke usije ukahonga kabisa. Mwanaume unaweza umsaidie kidogo mwanamke, lakini ambacho hakitokuumiza hata siku akikuacha au akikupuuza. Lakini pia kuhonga ni vitu ambavyo havileti matokeo ya ndoa, bali kujua kuzungumza, kupanga mipango na kuwa mtu mwenye maono, hicho kitaweza kumfanya mtu ambaye yuko serious na anahitaji ndoa akuconsider zaidi na kukuthamini zaidi. Lakini 10 na mwisho, unatoa tendo la ndoa kama biashara au kama njugumawe au kama karanga. Usipolinda mwili wako, Mungu atauharibu. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20, lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 15, na ukisoma pia kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, Mungu anachukia zinaa kuliko chochote kile hapa duniani. Ni kweli sisi tulifanya kipindi hicho, ni kweli sisi tulikuwa wachafu, lakini haya masomo unayokufundisha ya maana ya kusaidia kubadilika, kwa sababu kati ya vitu ambavyo vitaleta struggle sana kwenye maisha yako wewe mwanamke ni pale unapomzalia mwanaume au ninaposhiriki naye tendo kabla ya kukuoa, au unapojimimina ukaanza kufanya majukumu ya mke na wakati bado wewe ni mchumba. Na wewe mwanaume unapoanza kuzidi kushiriki na mtu, ina maana anazidi kukuzoea, kukuchoka, na mwisho wa mwisho mtaanza kuishi maisha ya kawaida. Kumbuka mtu anakuwa anahitaji kitu kikiwa kipya, kizuri, kinang'ara, hakijatumika. Lakini ukishatumika ndugu, unakuwa used spare tire, used spare parts. Kwa hiyo wewe utanunuliwa bei rahisi au utakimbiwa, watafutwe watu wapya. Kwa hiyo usipokuwa makini, usipobaki mpya kwa mwenzi wako, ina maana utatumika, mwisho wa mwisho utakosa soko, mwisho wa mwisho utatelekezwa. Kuna mamilioni ya wanawake wengi wanapiga simu wakilia, wametelekezewa watoto, wamependwa, wakaziniwa, sasa wanachanganyikiwa kwa sababu hawatakiwi tena, na wanaopendwa ni wale marafiki au watu wao wa karibu. Kwa kabla ya kuja kupata hayo maumivu, jitunze, jilinde mwili wako, usiufanye kama kitega uchumi au kama njugumawe au uwanja wa mpira wa kuchezea na kila mtu. Mungu akupe neema ya kushinda. Kuna vitabu ambavyo vitakuongoza namna ya kutogawa tendo la ndoa lakini ukapata ndoa kirahisi. Mamilioni ya watu nimewashauri wamepata matokeo, mamilioni ya watu wamepona maumivu, mamilioni ya watu sasa wanasaidiwa katika kulea watoto na wameolewa wale ambao walikuwa wamezalishwa baada ya kupata darasa langu. Na wewe leo chukua hatua, nitafute, utapata matokeo 100%, utapata vitabu, utapata ushauri. I love you. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.